Ladies and gentlemen, kama kawa expozinga yet with another one. Now, it is one thing observing and exposing a scammer, but it's another thing when a professional observes changes in the systems that scammers are using to scam you your money. Unanipata? Sijui nitasemaje na Kiswahili, like somebody like me who is so much exposed can look at something and tell you this is fishy. But a professional will not make those mistakes. What do I mean? Like I have kept on telling you, anyone who is trading what we call binary options, this person is not a trader, that is a gambler. You are gambling your money, you are gambling your future. By the way, if you're gambling, just know you're not gambling the money that you have. You are also gambling your own future. You are gambling your future in what terms? You are investing your emotions in something that is not going to mature into something that you can say, this is productive, this is somehow kind of money-wise, I'm going to make this 1, 2, 3 coins. No, you're losing your time and you're losing your money as well. What am I trying to mean? Kuna hizi sites ambazo nataka huyu kijana anaziongelea, na nimesikia hii video nikasema, by the way, this makes a lot of sense, and I think you so-called gamblers, you'll come to understand. Imagine you are gambling and then you are gambling on a fake site. What does that mean? Chuka Kenyan Prince na the so-called sijui trader 22.0 better trader, I want you to see how this young man compares them to Deriv and then see the changes, which means something is afraid, because kila trader anajua kitu inaitwa TradersView, right? And then with TradersView, it helps you to keep the track of your trades, history, and everything that is happening within the markets. And of course, I want you to see what this young man says, understands it even better, and compares. And then you will realize there is something strange about TagOption and BetaBinary ya huyu vijana wawili. Niliwaambia hawa vijana ni wezi, mkasema kwamba mimi nina wivu, nimezeeka na nina roho mbaya. Nikasema okay, ni sawa, let me just take my time. But again, I've come across this video, and if you are that gambler, because anyone that is doing, what do you call that? Anyone that is doing binary options, you are not a trader, you are a gambler. It doesn't matter on which platform. If you're doing it on Deriv, binary options, you are a gambler. If you're listening to Dollar Printer, a gambler who failed in gambling, decided to gamble with your money, you are a gambler. If you're listening to Onyango Tate reminding you, you are poor, this is chicken I am eating without, you are poor. You are a gambler. You are a gambler. Get that right into your small head. Okay? Now, after telling you the truth that you are a gambler, I want to show you this video. Then after we've watched it together, I remind you again, you are a gambler and not a football, not a trader. Leave alone the Arsenal fans who are very confused. Tunaongelea mambo na finance bill, hawa huko kusherehekea kikombe yenye Kenya hata hatuyuko kwa hizo sports, wameua sports zote Kenya. Sasa mmekuwa mayatima wa sports. Let me play this video without further ado. DJ, just play the video. So this is the video I'm talking about. I want you to watch this video with a lot of keenness. I will play it twice so that you get the point.
Mr. Duke, ni Sunday, unafanya nini kwa ofisi bana?
Yo, judges. Nilikuwa nafanya analysis kidogo hapa, kuja uone. And remember, this information is meant for educational purposes only.
Ah, disclaimer. Eh?
Waonyeshe.
Haya.
Hii ni BetaBinary.
Ehe.
Kuna section inaitwa BetaBinary.
Yeah.
Hii ni TradingView. Si kila mtu anajua TradingView.
Yeah. Kabisa.
Hii ni Deriv.
Ehe.
Na hii ni TagOption.
Eh.
Sawa sawa?
Zote nimezisikia hizo kabisa.
Zote si umezisikia? Sasa nilikuwa nafanya some analysis kidogo from the tech angle nione hizi vitu kweli, is the data consistent?
Eh. Eh.
Haya, nataka tuone sisi wote.
Haya.
Hii ni BetaBinary, but sasa tuanze na TradingView juu ndio msema kweli.
Ehe. Eh. Eh.
Haya, nataka tuone hii price iko
9904.
9904.
Eh.
Angalia hapa kwa Deriv iko 990405.
9905. So ime move eh.
So remember hapa hii ni one tick, hii ni 1 minute.
Correct. Eh. Eh.
Sasa hata ukiangalia this price iko 9905 na hapa ni 9905, consistent.
Ziko 9905 kabisa. Eh.
Aya, angalia hapa kwa tag. Tuko 90
Hapa ni kama tuko 9574.
9574. Right? Aya, kuja huko kwingine.
Haya, hapa pia tuko 9458.
9458. Na remember hii ni volatility 10 1s, hii ni 10 1s, 10 1s, 10 1s.
10 1S, 10 1S. So zinafaa zikuwe same.
Sasa hiyo inamaanisha hivi, kuna monk data mahali. Because ukiona TradingView na Deriv hiyo data inafana, lakini ukiangalia TagOption na BetaBinary kila kitu iko vitu zake, so na hata zenyewe hazifanani.
Inafanana. Beta hazifanani. Na hata zenyewe hazifanani.
So that means hiyo information wewe ujue kenye utaifanyia.
Kiazala kiazala.
Ututu boys ni tujinga kiazala. By the way, it is very true. Before I even came across this video, at least this guy, I don't know whether he's a gambler or a trader, amefanya comparison from the tech view. And from it, you can clearly say, hawa watu, theirs is what we call simulated figures. Generated, AI generated figures. It is not the reality. Kwa sababu hata TradersView doesn't recognize them, doesn't know they are in existence. And every time I have been singing this song, hutu tu vijana tunawaibia. Imagine mwizi anakuibia, alafu anakuja anakutukana, anakuita venye wewe ni maskini, alafu we you tuko pale unakuwa influenced by the same same mediocre guys. Wake up mavijana, nitawachia hapa hii video, muwatch tena, you can rewatch and again and again and again. But just know that Expozinga is never very far from the truth, if not the truth itself. Subscribe, hit notification bell. Road to 500,000. Peace and out.
Mr. Duke, ni Sunday, unafanya nini kwa ofisi bana?
Yo, judges, nimekuwa nafanya analysis kidogo hapa, kuja uone. And remember, this information is meant for educational purposes only.
Ah, disclaimer eh?
Waonyeshe.
Haya.
Hii ni BetaBinary.
Ehe.
Kuna section inaitwa BetaBinary.
Yeah.
Hii ni TradingView. Si kila mtu anajua TradingView.
Yeah. Kabisa.
Hii ni Deriv na hii ni TagOption.
Ehe. Eh.
Sawa sawa?
Zote nimezisikia hizo kabisa.
Zote si umezisikia? Sasa nilikuwa nafanya some analysis kidogo from the tech angle nione hizi vitu kweli, is the data consistent?
Eh. Eh.
Haya, nataka tuone sisi wote.
Haya.
Hii ni BetaBinary, but sasa tuanze na TradingView juu ndio msema kweli.
Ehe. Eh. Eh.
Haya, nataka tuone hii price iko
9904.
9904.
Eh.
Angalia hapa kwa Deriv iko 990405.
9905. So ime move eh.
So remember hapa hii ni one tick, hii ni 1 minute.
Iko right. Eh. Eh.
Sasa hata ukiangalia this price iko 9905 na hapa ni 9905, consistent.
Ziko 9905 kabisa. Eh.
Haya, angalia hapa kwa tag tuko 90
Hapa ni kama tuko 9574.
9574, right?
Eh.
Haya, kuja huko kwingine
Haya, hapa pia tuko 9458.
9458. Na remember hii ni volatility 10 1s, hii ni 10 1s, 10 1s, 10 1s.
10 1S, 10 1S. So zinafaa zikuwe same.
Sasa hiyo inamaanisha hivi, kuna monk data mahali.
Eh. Eh.
Because ukiona TradingView na Deriv hiyo data inafana, lakini ukiangalia TagOption na BetaBinary kila kitu iko vitu zake, so na hata zenyewe hazifanani.
Inafanana. Beta hazifanani. Eh. Na hata zenyewe hazifanani. Eh.
So that means hiyo information wewe ujue kenye utaifanyia.
Kiazala kiazala.